Wamepata afueni baada ya serikali ya kaunti hiyo kupitia gavana wao Patrick Ole Ntutu kuzindua mradi utakaowawezesha kupata maji kwa urahisi. Akizungumza wakati wa uzinduzi, gavana huyo ameahidi kuleta mabadiliko na maendeleo kwenye sehemu ambazo zina changamoto nyingi katika kaunti hiyo. Gavana huyo vilevile alizindua kituo cha afya cha kujifungua kwa kina mama.
Hapa Mosiro tuko na shida kubwa ya maji, wakaaji wanakaa bila maji na ng'ombe na wananchi. Ndiposa unaona nimetoa karibu damu 6 kuhakikisha ya kwamba ng'ombe inaweza kupata pahali ya kukunywa maji. Mosiro ni zile ward ambazo siko na shida kubwa ya wakina mama ambayo wakitaka kujifungua wanajifungua huko nyumbani. Na hiyo kama county government tumekataa. Nitafungua karibu maternity 6 ambayo wakina mama wataanza kwenda pale kujifungua. Na nimeweka mashine zote zile ambazo zinatakikana.
Ulikuwa unatembea hata 20 kilometers kwenda kutafuta maji, tena unabeba na mgongo. Kama sisi wamama tumeumia, tunatembea long distance, tunapatana na wanyama pori njiani, wengine wanauliwa, unaweza kimbishwa, unaangusha hiyo mtungi inapasuka, unaenda nyumbani bila maji. Sisi kama wamama tumefurahi, tumepata mahali ya kujifungua, hasa sisi wamama wa Loosokon huwa tunajifungua nyumbani, na sasa kuanzia leo tumepata maternity, iko na mashini, tumewekewa stima, tumewekewa maji, sasa tuko na security. Ukijifungua unapelekwa maternity.
Bodi ya kudhibiti masuala ya dawa.